Hawa machiefs yetu ya Kenya, nataka kuomba nyinyi kwa heshima, msikubali kutumiwa vibaya kudhulumu wale watu mnaongoza. Huyu Karanja Kibicho PS ameita machifu wetu na kuwahonga na pesa ati wakuje watafute kura ya Azimio. Nyinyi chifu anaweza mwambia pahali mtapeleka kura? Kama tumemwambia Uhuru Kenyatta atembee, chifu anaweza kuambia pahali utapeleka kura yako? Mimi nataka kuomba machifu wetu, nyinyi ni watoto wetu, nyinyi ni wakubwa wetu na tunakaa na nyinyi hapa. Tafadhali mheshimu raia. Kazi ya siasa hapana kazi yenu. Hiyo pesa mnapatiwa na Kibicho, nunulia bibi ya kwako Marinda akae sawa sawa. Hiyo pesa, si ndio? Usitumie hiyo pesa, na hakuna pahali Kibicho atakupeleka, hakuna pahali Matiang'i atakupeleka. Hao Kibicho na Matiang'i wanaenda nyumbani na Uhuru Kenyatta baada ya siku 6. Kwa hivyo machifu mkae gangare na msikubali kutumiwa vibaya. Na machifu pia tumesema mambo yenu tutaangalia. Hata wale wazee ya nyumba 10, hata wale wazee wanakaa na chief, tutaangalia mambo yao, tuwawezeshe kupiga masimu na pia wapate kitu ya kukula wakifanya kazi ya raia. Nitoe ni andũ a Naro Moru. Nyinyi police officers mtulie, mambo yenu iko sawa sawa. Nyinyi mmeumia miaka mingi tangu Mwai Kibaki aondoke, hamjapata nyongeza ya mshahara na marupurupu, ndio mkaanza kuhangaika kusumbua raia mkitafuta kitu ya kukula, si ndio? Si ndio? Ndio hao polisi waache kusumbua raia. Hii serikali ya mahasla haitaki hasa wasumbuliwe na polisi. Na dawa ya polisi ni tuwapange, tuwaongeze mshahara na marupurupu, wawachane na mambo ya raia. Na nyinyi polisi, vile tumeongea na nyinyi, tukiongeza nyinyi mshahara mkiwa wangwana, mtulie, mkule kitu kikubwa. Hii mambo ya kitu kidogo muachane naye, kwa sababu hamwezi kula kitu kikubwa na mkule kitu kidogo. Polisi wakule kikubwa ama kidogo? Wakule kikubwa ama kidogo?